Kaka kwema?
Kwema kabisa na furaha kubwa sana.
Ni hongera yetu, tujipongeze wote.
Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, nataka kusikia hisia zako baada ya timu ya taifa ya Tanzania kuondoka na ushindi wa goli 2-0 leo.
Obvious kabla sijaingia nilipata waandishi wa habari walinioji, nikamwambia kwamba wachezaji wakuwa na falsafa ya mwalimu alafu wakawa na discipline, wasipate mfumo wao, tutashinda goli 2. Na kweli Mungu amesaidia, tumeshinda goli 2 kwa sababu niliongea kama kocha. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda, na pia tumeona kuna weakness ambayo Mzize anatakiwa aikewe mtu, Mzize asimame pale pale katikati amalizie mipira ya mwisho.
Sehemu gani ambayo unasema kuna weakness?
Sehemu ya pale namba 10 anatakiwa amsaidie sana Mzize. Mzize asitoke, asimame eneo lile la karibu la maadui ili mipira inayopita aweze kuimalizia kwa urahisi.
Labda itoshe kusema kwamba sasa hivi timu ya taifa ya Tanzania inatupa raha moja kwa moja.
Obviously component imekaa vizuri. Component imekaa vizuri, wachezaji kuanzia mabeki na midfield wako vizuri, wanashirikiana vizuri.
Unaiona wapi sasa timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya mchezo huu kutamatika?
Obviously baada ya hapa nadhani tutapiga hatua kubwa sana, hata kombe la dunia tukiwa na mwelekeo kama huu na chemistry hii tutafika. Kombe la dunia tutafika.
Kama mtafika mpaka kombe la dunia.
Tutafika, tuna uhakika. Kikubwa ni ushirikiano na umoja. Na wachezaji wafuate disiplini ya mwalimu na falsafa ya mwalimu, vision yao iwe ya ushindi na vision yao iwe ya kusaidiana wakiwa uwanjani.
Mchezaji upi kakufurahisha zaidi siku ya hii leo?
Obviously kwa kweli mchezaji alionifurahisha sana ni Dickson Job. Dickson Job alikuwa anapanga wachezaji wake wa pembeni, anawaambia kwamba wasibweteke au wasipande sana kwa sababu yeye ana macho yote ya kuona mbele. Ndio.
Dickson Job.
Dickson Job.
Matumaini yenu ni yapi sasa juu ya timu ya taifa ya Tanzania kwenye mwendelezo wa mchezo unaofuatia?
Matumaini yetu ni kusonga mbele. Ni kusonga mbele hatua inayofuata na kufanya vizuri.
Unaiona ligi baki hapa nchini Tanzania?
Obviously mpira ni science. Mpira ni science na walimu wana falsafa mbalimbali. Tutapiga hatua, sio itavyokuwa kama kipindi cha nyuma.
Na kombe litabaki.
Kwa kweli kombe litabaki. Hayo ni mwalimu anatakiwa aongoze falsafa nyingine ili tuweze kufika.
Goli la Shabalala umeliona?
Obviously goal Shabalala hajafunga goli. Shabalala hajafunga goli. Shabalala hajafunga goli.
Kafunga nani?
Maana nilikuwa nashangilia sana. Inaweza goli la pili, la pili, la pili.
Shabalala kafunga goli la kichwa la pili.
La pili, la soap penalty. La kwanza ni penalty soap. La pili nadhani ilikuwa ni cross ya Shabalala.
Shabani aliyofunga.
Akafunga.
Labda ulikuwa una lipi la kumalizia kwa
Kapteni ndio furaha, furaha.
Obviously kwa kweli nilikuwa na furaha kubwa sana.
mashabiki wa soka nchini? Kapteni. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa soka wa
Kikubwa kwanza ni wapande wa muziki. Muziki hawaendi na vibe ya washabiki waliokuwa ndani. Wanabadilisha muziki.
Ndio.
Muziki inakuwa inatakiwa iendane na chemistry ya washabiki.
Shukrani sana mwanangu.
Shukrani sana kaka.
Asante sana, nashukuru.
Kaka Kizinga.